Ebane, my beautiful ladies and gentlemen, brothers and sisters, leo katika Njokilinyo TV tumepata nafasi ya kukutana na mmoja kati ya shikaji ambao wanafanya poa sana katika mziki wa Singeli. As you know kwamba mziki wa Singeli ni moja kati ya issue ambayo imekuwa ikiendelea zaidi katika kizazi hichi cha leo. Si mwingine ni MC Jelly. Ebane, mambo vipi?
MC Julie, sauti ya kinanda.
MC Julie, sauti ya kinanda.
Ya
Ebane, mziki wa Singeli sasa hivi unatisha kinoma noma, au sio?
kabisa ya.
Na ni kitu gani ambacho umetuandalia siku ya leo special kabisa kwa ajili ya kupresent kwa washikaji ambao wanatufuatilia Njokilinyo TV?
Mi sina kingine cha kuandalia zaidi ya burudani tu.
Burudani. Kwa hiyo leo tutakula burudani za kutosha, au sio?
Kabisa.
Bana, kabla tujaendelea mbele, moja kati ya project ambayo umeachia hivi current ni kuhusiana na project yako ambayo umeitoa hivi karibu, inakwenda kwa jina la Mitano Tena.
Ya.
Bana, tunaweza kuizungumzia hiyo project?
Ya, haina shida.
Bana, hiyo project kwanza imekaaje na kwa nini Mitano Tena, na hiyo Mitano Tena umededicate kwa nani?
Hii mitano tena nimededicate kwa mama mwenye nchi bwana, Mama Samia Suluhu Hassan.
Mwenye nchi yake, au sio?
Unajua katika mziki watu wengi hujua wanamwimbia sana mama na wanamwimbia kwa vitu ambavyo tofauti.
Ndio. Ndio.
Ushaona bwana. Na mimi nikajiuliza, mimi kama msanii, au sio bwana, sina kitu kingine cha kumpa bi mkubwa.
Ndio. Pause.
Kwa nikaona na mimi ngoja nimzawadie zawadi yake kama mama.
Kama mama. Kwa hiyo moja kati ya washikaji ambao mliamua kumbless Mama Samia kwa kazi ambayo anaifanya, au sio?
Ya.
Bana, tukiachana na hiyo kazi ya ngoma Mitano Tena, lakini kuna moja kati ya ngoma ambayo ushawahi kuifanya na naona ngoma zako nyingi umekuwa ukizifanya na Shalo Mwamba.
Ndio.
Kwa nini Shalo Mwamba na sio wasanii wengine wa Singeli, na tukiona kabisa industry na wasanii kibao wa Singeli?
Unajua kati ya mtu ambaye sometimes namrespect kinoma sana, afu na yeye pia akafanya nimefahamika, umeona bwana, ni Sholo Mwamba.
Ndio.
Na ndio maana muda mwingi kwanza nilikuwa nipo na yeye karibu Sholo Mwamba. Kwa unakuta sometimes nikipata idea tupo wote, hii tufanye mdogo wangu.
Chapo mnamaliza.
Tunamaliza tunaachia. Nikipata idea tufanye mdogo wangu. Umeona bwana, ila baada ya ubize hapa nini, kila mtu anafanya harakati zake hivi, ila tukikutana kama kawaida, ndo maana unakuta yeye nimefanya naye ngoma tatu mfululizo. Umeona bwana.
Vipi mawasiliano kati ya wewe na Shalo Mwamba sasa hivi yakoje?
Fresh tu. Hata jana nilikuwa naye, jana alikuwa anasafiri, alikuwa anaenda Arusha. Nilikuwa naye mpaka anasafiri anatoka fresh tu, hamna.
Hamna noma yoyote.
Ila hapo tu nyuma katikati ndo tulikuwa na nini, lakini ya unajua si binadamu bwana.
Binadamu. Wewe unaweza kumzungumziaje Sholo Mwamba?
Ya.
Ni mmoja kati ya wasanii wa Singeli ambao wanafanya poa sana zaidi Tanzania, na ukiangalia katika ile list ya wasanii wa Singeli Tanzania huwezi ukamkosa Sholo Mwamba ndani yake.
Ya.
Je, umaarufu wake na maisha yake vipi unaweza kuzungumzia kwa ufupi tu kabisa?
Kiukweli bwana, yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe maisha yake yapendagi kuweka wazi. Kwa mimi hapa pia sina sababu ya kuweka wazi maisha yake, kwa sababu yeye mwenyewe tupo. Yeye apendagi kuweka wazi, japokuwa kuna vitu vikubwa amevifanya hata wasanii wengine hawajafanya, lakini pia yeye hapendi kuweka wazi.
Course. Yes. Hapendi kuweka wazi maisha yake. Kwa hiyo na wewe huwezi kuyazungumzia maisha yake kwa sababu hapendi kuweka wazi.
Kiukweli siwezi.
Inakukata mudi pindi unapokuwa naye, labda kuna baadhi ya tabia anazokuwa nazo hauzipendi kutoka kwake.
Yani blaza ule pale jinsi alivyo katika maisha yake ya kawaida, sio muongeaji.
Naam.
Unajua zile.
Ndio.
Mkikaa mmeongea vitu point, yani sahihi, mmekaa ya story tu basi, mmekaa mnacheki movie, kwa sababu yeye mtu mmoja ambaye kwanza anapenda sana kukaa yani mwenyewe. Kama mmekaa hivi mnazungumza kitu ambacho yani kimenyooka street, yani kama biashara, kama maongezi, mliahidiana kitu hivi na vile.
Okay, naam. Bana, tukiachana na Shalo Mwamba tuzungumzie kuhusiana na project zingine ambazo umekuwa ukizitoa, lakini nje ya project kuna matamasha mbalimbali ambazo umekuwa ukiyafanya.
Ya.
Na moja kati ya tamasha unaweza kutuambia lilifanyika wapi?
Katika tamasha mara mwisho. Mara mwisho nilienda kwenye tamasha, nikumbuke
Kitambo eh?
kitambo sana.
Bana, alafu kuna moja kati ya story ambayo nimepita katika baadhi ya mitandao ya kijamii nikakutana nayo kuhusiana na ile show ambayo ulikwenda kufanya wewe pamoja na MC Jeti. Naikumbuka nenda Tabata pale.
Naikumbuka Tabata
Mlikuwa mnapiga show na MC Jeti. Bana, ilikuwaje na naambiwa kiliwaka kinoma noma pale.
ya.
Kwa nini kiliwaka kinoma noma siku ile?
Ya ilikuwa hatari kwa sababu ujue ukishaingia kwenye eneo la Tabata, yani kiujumla Tabata yote ile.
Burudani ilipozaliwa.
Tunajua zile mimi Tabata mimi ni ya kwangu nimeiweka hapa.
Asio.
Afu ukivuta picha pia mimi ni mtu ambaye navuma sana Tabata. Alafu sina nisemeje? Sio yani sijapata, yani sina hiti. Sijui unanielewa ninapokuambia sina hiti.
Naelewa mzee wangu. Ndio.
Alafu Jeti ana hiti. Lakini kitu kilichoenda kufanyika yeye mwenyewe hata Jeti hajaamini.
Ukakiwasha kinoma noma.
Yaani kuliko hata yeye alivyodhani.
Au sio? Sharap sana.
Yaani jinsi walivyompokea yeye na nilivyopokelewa mimi vitu viwili tofauti.
Bane, hiyo misha ambayo mmekuwa mkifanya na MC Jeti mlikuwa wasanii wengi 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 kinoma noma, si ndio? Ile siku yenyewe.
Yeah.
Lakini wewe ndo kang'aa kama unavyotuambia hapa. Hivi wewe unapopanda kwenye stage ni kitu gani ambacho unazingatia mara zote pindi ambapo unaingia kwenye stage sasa unaenda kufanya na kukiwasha kinoma noma?
Kwanza kabisa unatakiwa uwe na confidence, yani kujiamini kwamba mimi naiweza. Ushaona eh? Na mashabiki mimi najua jinsi ya kuruka nao na ruka nao vipi.
Vibe ikianza ni mwanzo mwisho.
Najua nini wanataka ya. Ko mimi nawapa mashabiki kitu ambacho wanachokipenda.
Unahisi kuna baadhi ya wasanii wa singeli wanakosa confidence pindi wanapokuwa jukwaani, ndio maana wanashindwa kufanya vizuri?
Sio asingeli tu. Wengi wa Bongo Flava.
Kosa confidence mwisho na wakati mishimisha yake.
Yaani usipojiamini, sasa kama hujiamini unaweza kufanya kitu watu wakafanya. Kwa hiyo unatakiwa kwanza wewe mwenyewe kama wewe jikubali. Mimi hapa napanda naamsha hichi hapa kijiji chote kinaamka hichi. Lakini ukisema da mimi nitaweza kweli, huwezi kweli.
Najikata.
Kwenye kuna swali nakwambia kwamba aliwazalo mjinga ndo linakalomtokea.
Na vipi vibe nini nini ile kwa wakati wa singeli vibe vipi, unashtua kidogo labda kuna kitu ambacho unachanganya nini? Unajua watu wengi wamekuwa wakizoea kusema kwamba msanii ili apande stejini aachie vibe lazima ubongo uwe namna fulani hivi.
Sasa hiyo inakuja vipi ujue?
Vipi?
Obi.
Obi ya mtu. Of course.
Mimi hapa mfano, mimi nilewe nisilewe. Ninapoamua natoka nyumbani huko kwamba nina mudi zangu tu leo huko,
Vibe linakuwaka.
basi yani hapo yani hakiharibiki kitu.
Nakubali.
Tofauti na ile mtu da sijalewa bwana anasumbua watu, hapa nisipolewa na kwa sifanyi vizuri. Mimi hiyo sina.
Naam. Bana, tuzungumzie kuhusiana na moja kati ya issue ambayo ina trend sasa hivi kuhusiana na moja kati ya wasanii wenzenu wa singeli, namzungumzia Dogo Pattern.
Ya.
Amekuwa akizungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Vipi? Hivi unachukulia bado mziki wa singeli haujapokelewa Tanzania kama inavyohitajika au bado haujapewa heshima yake kama vile ambavyo inahitajika? Wewe unazungumziaje hiyo issue? Kwa sababu hii sakata Dogo Pattern limekuwa likitrend kinoma noma na watu baadhi wamekuwa wakisema kwamba ni mziki wa singeli haupewi heshima. Wewe vipi, unaonaje kwa upande wako, mziki wa singeli bado hujapewa heshima yake?
Kwanza kabisa wanaosema kwamba mziki wa singeli haupewi heshima au hawafuatilii mitandao. Kwa sababu kama angekuwa anafuatilia mitandao angeona mziki wa singeli jinsi heshima unavyopewa. Kwa sababu ukiangalia katika serikali yetu asilimia nyingi wakiandaa masemina yao, sijui matamasha, sijui vikao, asilimia nyingi wanaenda kuperform kule wasanii wa singeli.
Ana singeli
Na pia mziki wetu ndio umepewa kipaumbele, ndio mziki wa taifa huo.
wa taifa huo. Of course, of course.
Ushaona eh? Kwa hiyo mtu anakuambia hivyo, wewe ujue huyo mitandao afuatilia au ana chuki na mziki wa singeli.
Nakubali. Kwamba inaweza kuwa chukiza kitu binafsi kwa wasanii wa singeli na singeli yenyewe nini ndo anakatisha mudi hivyo.
Ndio hivyo hivyo.
Bana, kuna project nyingine ambayo nilikutana nayo ya kwako ambayo ile ngoma ile ambayo uliimba ile inaitwa kitu gani kwamba kupendwa la. Bana, unaweza ukaipiga, kuna kipande fulani ulizungumzia kuhusiana na mama nitakuchora tattoo sijui nini nini pale. Bana, kabla hatujakwenda kuzungumza au hujakwenda kutuachilia au kutuonesha kipande cha hiyo clip. Wewe ni tabia gani ambayo mwanamke akiwa nayo unaweza ukampenda mpaka kufikia hatua ya kumchora tattoo?